Karibuni sana Prayer Tent Church, na naomba tu mnipungie mkono na hii. Mnipungie tu mkono hivi. Bwana asifiwe, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Nimetaja majina yangu kwa sababu kuna wale ambao wako mbali, wako nyumbani wananitazama kupitia pengine simu zao za rununu ama kupitia TV zao za smart TV. Unajua siku hizi kuna smart TV. Ukienda kwa duka pana nunua digital TV, nunua smart TV. Wenye wako na smart TV wanaweza nitazama katika TV zao, na Mungu awabariki sana kwa wale ambao wanafuata mahubiri ama neno la baraka la Angel Prophet Samuel the Second. Mungu azidi kuwatendea mema. Na siku ya leo sitaki niende sana na hata sihubiri, nawaambia mara mingi mimi sihubiri. Kwa wale ambao wako nyumbani ama ni mara yako ya kwanza kukutana mimi katika mahubiri, mimi huwa sihubiri, ninaleta neno la baraka ama ninaleta baraka katika maisha yako. Na ninapokuambia hivyo ninamaanisha fanya timing, kwa sababu baada ya maneno machache ambayo nitaongea hapa, ninaenda kubariki mtu yeyote ambaye ataamini kwamba niko na roho wa baraka ambayo kuna malaika yuko ndani yangu ambaye ni malaika wa baraka ambayo mimi mission yangu kutumwa hapa duniani ama katika kazi ambayo ninaifanya ni kukubariki wewe ambao utaamini neno ambalo limewekwa ndani yangu. Amen. Amen. Mungu anapotuma mtumishi wake wote, mara mingi huwa ninakwambia ukipinga unabaki vile vile, lakini kama utalipokea kwa moyo wako utapata maisha yako yanabadilika. Amen. Kwa hivyo ninataka terms and condition ni moja: kubali ama ufuate ama uamini neno ambalo limewekwa ndani yangu la baraka. Kwa maombi ya mwisho ambayo nitaomba, nitafunga hii kamba kwa mara tatu, na nikifunga kamba hii kwa mara tatu inamaanisha spirit ya umasikini ambayo imekuwa ikikufuata nyuma, kubali ama ukatae, ukiamini na upelekane pamoja na mimi, utakuwa umefungiwa umasikini wako. Amen. Na wengine wanaulizana na yeye mwenyewe amebarikiwa. Yes, nimebarikiwa na baraka zangu hazikukuja tu hivyo tu bure. Ilikuwa ni maagano yangu na Mungu kwamba anibariki, kwa sababu nilimwambia ukinituma kwa hao watu niwabariki na mimi mwenyewe haujanibariki, itakuwa challenge sana, itakuwa shida sana. Tu wataniulizaka, wewe Angel Prophet unasema unatufanya mamilionea na mamilionea, wewe je, umefikishwa hiyo? Sasa saizi sina aibu kusema yes, ukiniita nitakuwa mamilionea, nitasimama. Amen. Kwa hivyo sasa ninaposema kwamba kama ni gari ulikuwa unataka ama nyumba mzuri, already hizo niko nazo. Kama ni gari niko nayo, kama ni nyumba ya kifahari niko nayo tena ya kifahari. Unasikia sio nyumba tu lakini ya kifahari. Kwa sababu Mungu ambaye ninamwabudu, Mungu ambaye amenituma kwa maisha yako, ameshaonyesha kwa vitendo kwa maisha yangu. Kwa hivyo ninapokutangazia baraka, ninapokunenea baraka, ninapofunga mapepo za umasikini zenye zimekuwa zikikufuata, already mimi Mungu amenionyesha kwamba na amethibitisha yuko pamoja na mimi. Amen. Na siku ya leo kuna kitu nataka niwaambie, na ninataka uambie mwenzako, ambia mwenzako wewe haunijui. Hebu mwambie, mwangalie vizuri, hata wewe yuko hapo, hata wewe yuko nyumbani, mwambie haunijui wewe. Mwambie haunijui, sio watu wakiangaliana. Kuna watu kanisani lakini sio wakiangaliana, sio kuna wapana. Wewe haunijui. Hebu ambia hata wewe sasa, hata kuna mwingine nyuma yako. Hebu mwambie wewe haunijui vizuri wewe. Haya, kuna watu mnaweza ishi na wao miaka nenda miaka rudi, mpaka wengine mlizaliwa na wao. Wanadhaniana wanakujua, kumbe hawakujui. Hawakujui vizuri. Amen. Hata sio hawakujui vizuri, hata hawakujui. Amen. Daudi alipokuwa ufalme uko ndani yake na mafuta ya ufalme iko ndani yake, mandugu zake waliozaliwa na wao hawakuwa wanajua Daudi exactly ni nani. Walikuwa wanajua ni ndugu yao ambaye anatumwa kwenda kuchunga. Na walipomuona alipotumwa na baba yake na akaenda akafika mahali penye walikuwa katika yule jamaa alikuwa anawatisha, alikuwa anaitwa Goliath. Walipoona kijana amejitokeza na kusema atapigana na Goliath, walishangaa na ndugu yao, kwa sababu hata walimbeba ujinga ujinga sana, kwa sababu walimwambia wewe ndugu yetu, mbona unakuwa unajua unakuwa na kielele sana. Kwanza walitumia hiyo lugha, unajua unakuwa na kielele sana wewe kijana. Kwanza umetoka wapi? Kwanza kondoo za baba yetu umewacha wapi? Imagine ni mandugu, lakini hawajui kile kitu ambacho kiko ndani yake. Kwa hivyo sio lazima mkizaliwa na mtu ama mkitoka kijiji moja na mtu, sio lazima kila mtu akujue. Hata mimi watu wengi sana hawanijui, mpaka wa nyumbani, hata wa huko kwetu na wenye tumezaliwa pamoja, kuna wenye hawanijui. By the way, hata mmoja tu ni Shelby ndiye alinijua kidogo, kwa hiyo alirudi akaondoka.
Alijua kidogo na akaheshimu Mungu wangu ambaye yuko ndani yangu. Na huo na kuheshimu huo Mungu, ninakumbuka siku moja akinipigia, akaniambia, by the way, unajua sijui kama niliwahi kufurahisha. Unajua shehe nilikuwa ananiita mtumishi wa Mungu, kumbe hapo ananiita. Ni mimi nilikuwa ndugu yake, lakini hapo ananiita ndugu yake. Alikuwa ananiita sana ndugu kwa sababu alijua kuna Mungu yuko ndani yangu ambaye sio wa kawaida. Amen. Na kwa sababu ya kuamini Mungu wangu, nakumbuka kuna siku nilitoa jambo na nikasema jambo akiwa Nairobi, akafunga safari akakuja hapa Eldoret mara moja, na nilipobariki watu ambao walihitaji kubarikiwa, ambao wakati ya watu ambao niliwabariki na kubali hapo ukatae, mwaka moja kuisha, akanipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, imagine baraka uliyonifungulia imenisababisha nimenunua gari for the first time, nimenunua gari mpya, kitu ambacho sikuwa natarajia nitapata. Akanipigia, imagine dada yako, lakini sasa ndio ameanza. Okay. Wanafunzi wa Yesu waliposulubiwa walikuwa ni kama hawajajua Yesu. Imagine mpaka wale wako wanamjua vizuri. Aliwaambia vizuri sana siku ya tatu nitafufuka, lakini walisahau kwa sababu hawakuwa wanajua Yesu vizuri, kwa sababu walikutana na Yesu wao wakaangalia tu wa kawaida, hawakumjua vyema. Wakati Yesu alifufuka akapatana na majamaa barabarani wakipiga stori venye Yesu alisulubiwa vibaya na venye aliuliwa vibaya. Sasa hiyo ni 3 days after Yesu kukufa. Sasa sijui ilikuwa ni siku ya nne. Wakawa hata wakipiga stori. Unakumbuka venye huyu jamaa alifanyiwa? Kwanza mimi niliona ile mkuki alidungwa nayo. Huyu jamaa alikufa kifo mbaya sana. Yaani wakiwa barabarani wanaenda wakipiga stori za Yesu. Wamesahau alikuwa amewaambia kwa siku ya tatu amefufuka. Naye Yesu alichomoka tu akaungana na wao, wakawa watatu, wakawa wanapiga stori wakiwa pamoja. Mpaka hata yeye alikuwa na wadoli. Ati jamaa watu unaongelea? Sio jamaa ni tena ya Joseph. Ule alikuwa anaitwa Yesu Kristo. Haukusikia, haujasikia venye aliuliwa vibaya? Sasa hivi ako kaburini. Sasa walipoenda wakaenda wakaenda. Wakafika mahali wakasema wacha waingie ili wa relax. Naye Yesu akawaambia, na mimi naye ninafikiria ile hivi. Angalia masaa imeenda sana. Wakamwambia, wewe jamaa, sasa kuliko uende usiku na hapa kuna mahali tunataka kupiga seti, kupiga kupumzika kidogo. Si tuingie pamoja. Yesu akawaambia, sawa, tuingie pamoja basi. Walipoingia kwa nyumba, wakapiga sasa bado hawajajua nani wako na yeye. Kidogo kidogo walipoanza kukula tu hivi, ndipo wakafunguka macho wakaona haya, yaani huyu jamaa walikuwa naye tukipiga stori za yule jamaa mwenye aliuliwa akasulubiwa vibaya, yaani alikuwa ni Yesu. Wakagundua ni Yesu Kristo walikuwa wanaongea na yeye. Hiyo ndio maana hawakuwa wanajua Yesu vizuri ni nani. Hivyo ndivyo iko hata kwa wewe. Kuna watu wengi sana, hata nikichomoka nikiwa sasa hivi, kwa sababu mimi siku hizi by the way sio yule wa kitambo. Mimi ni mwingine mpya, siku hizi naitwa Angel Prophet Samuel the Second. Na injili hii ya baraka naenda kuihubiri dunia nzima. Kwa watakaoamini watabarikiwa, hata wale ambao wananijua wakiamini watabarikiwa. Kama Shaki alibarikiwa, nakumbuka akinipigia simu ya kwanza kuniambia amepata gari. Kwa sababu ya na mkumbuke vizuri sana, hata wakati mnakumbuka tulinunua vyombo za kanisa, tulimwambia hata yeye achangie, na alitoa pesa nzuri sana kwa zile spika. Kwa sababu aliamini Mungu ambaye yuko ndani yangu. Mimi hakunibeba kama ndugu yake, lakini kuna kiwango kingine alikuwa ananibeba, na hiyo ndio ilifanya nikampenda sana, kwa sababu kuna watu wenu wanaweza kukudharau. Daudi alipoanza kuchomoka hivi, majamaa walimdharau, wakamwambia wewe baba, kondoo za baba yetu umeacha wapi? Walikuwa wanapunguza kichwa hivi. Wewe kondoo za baba yetu umeacha wapi? Nakuja kusema unapigana na Goliath. Wacha ujinga wewe. Wacha ujinga. Naye Daudi akawaonyesha Yesu yule wa kawaida, akaendelea kusisitiza, huyu jamaa mimi napigana na yeye. Na akaanza kuuliza, nataka nijue mtu mwenye ataua Goliath atapewa nini? Yaani alikuwa na confidence kwamba yeye ataua Goliath. Wao walikuwa wanatishwa, ndugu zake walishiriki kwa ile jeshi ya mfalme kama hamjuani. Walikuwa kwa ile jeshi. Walikuwa tumepiga sisi hapo. Wao ndio walikuwa kati ya wale wa kutetemeka jamaa anapoongea, Goliath anapoongea, akijaribu kuwatisha akimsini Mungu wao. Walikuwa pale na hawakuwa wanafanya lolote kwa sababu hawakukuwa na kitu kenye kiko na Mungu ndani yao. Daudi akawa ako na roho wa Mungu ndani yake, hata kama walizaliwa pamoja hawakuwa wanafanana. Hebu ambia mwenye karibu nawe, sio lazima ulijue. Naweza kuwa niko katika ulimwengu kiwango kingine, lakini unadhania kama mimi ni ndugu wako wa kawaida ama dada yako ya kawaida. Amen. Kwanza ikifika ni mambo ya kimungu, my friend, tuko tofauti sana. Kama sasa hivi tuko na wewe hapa, ndugu yangu hajui venye niko sasa hivi. Hata ndugu yangu akikuja hapa ni kushangaa, atashangaa. Atauliza, yaani sasa siku hizi, yaani kai. Angalia venye anafanya kazi ya Mungu, arudi angalia maisha yangu ambayo haijui. Atashangaa. Hapo ndipo kama ni mwerevu By the way, kabla hamjakula chakula za kiroho pamoja, mtu hawezi kukujua. Yesu alipokula na wanafunzi wake pamoja bila kujua, walipokula ndio waligundua juu walikula pamoja. Wakala pamoja, wakafunguka macho, wakasema, na huyu ni Yesu Kristo mwenye tulikuwa tunaongelea Bwana, unaendaje? Ndio Yesu akawakumbusha akawaambia, nini naye si nenda kunakuwa leo kwa kichwa. Si niliwaambia siku ya tatu nitafufuka. Kwani mnaongea siku ya nne, mnatarajia bado nile kaburini? Na nilisema siku ya tatu nitafufuka. Hivyo ndivyo watu wengine hata mkono wako kwa maisha yako, hata kwa maisha hii ambayo tuko nayo, wanabebana mpaka maneno yako kiurahisi. Ninaposema nimeweka uwezo wa kukubariki kufanya milionea, kuna mtu mwenye anajua kadharau maneno yangu aseme kunifanya milionea, adharau. Wanafunzi wengine ni wanafunzi wake, lakini wamesahau alikuwa afufuke siku ya tatu. Mpaka wanapiga story, siku ya tatu imeshakwisha na bado wanapiga story ya mtu mwenye alidungwa kwanza hiyo mkuki na hiyo kusulubiwa. Iliwajua sana hiyo ndio walikuwa wanaongelea sana mwenye alikufa vibaya. Hivyo ndivyo watu wanadharau maneno, kwa sababu ukiwa kiwango kingine na watu hawajakujua, hata maneno yako hawaishiki kwa uzito. Na sijui kama umewahi jua mpaka miujiza Yesu alipokuwa hapa duniani, kwao nyumbani hakufanya miujiza mingi. Kwa sababu gani? Watu wengi walimuona yeye ni mtoto wa ule jamaa wa mbao, na wakambeba hivyo, na wakawa wamembeba kiurahisi sana. Miujiza Yesu alifanya nje ya mji wake. Miujiza mingi Yesu alifanya kando na nyumbani, kwa sababu watu nyumbani walisema ni kijana ya fundi ya mbao. Hiyo ndio ilikuwa madharau. Unajua ukisikia mtu akisema ni kijana ya fundi ya mbao, inamaanisha ako na madharau na Yesu Kristo. Hebu ambia mwenzako, wachana kudharau watumishi wa Mungu. Hebu mwambie mwenzako, wachana kudharau watumishi wa Mungu. Hata kama ni ndugu yako ama dada yako. Hebu mwambie hivyo, hata kama ni ndugu yako ama dada yako ama baba yako ama nyanya yako, usidhanie mnafanana, kuna kitu ako nayo tofauti na wewe. Amen. Na kitu ambacho ako nacho ni kikubwa zaidi kuliko mawazo yako. Akamwambia Bwana, mimi nilishafufuka, mimi sio ule, mimi siko kaburini tena. Na hapo hapo ndio wakaanza kwenda pia kutangaza Injili kusema kweli Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Sasa wewe leo wewe sasa sio wao, lakini ujue tuko katika safari ile ile ya ulimwengu wa kiroho ambayo Yesu Kristo alijaribu kuja kuwafunza, lakini mkakataa. Okay. Nataka kueleza nini? Ninaposema nimetiwa roho ya malaika ya kukubariki, kazi yako kubwa ni kuamini. Ukiamini nitakubariki, lakini ukikataa shauri yako, ukikataa shauri yako, mimi nitabariki nitakaobariki. Kumbuka kwa mitandao kuna wenye wako pale, kuna wenye watapokea hii kazi ya baraka ama hii neno la baraka na waipokee na waambie Mungu wa Angel Prophet Samuel the Second, nimeamini kwamba umetuma malaika wako na yuko ndani ya mtumishi wako, na nimeamini neno lake ambalo nalinena la baraka, na ninapokea hizo baraka. Ujue huyo mtu akiamini, hata kama alikuwa hapa kanisani, anapokea zile baraka. Na nitakapofunga mapepo za umasikini kwa anga tatu, kubali au ukatae, ile spirit ya umasikini itakuwa imefungwa. Unajua umasikini na utajiri uko katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Uko katika anga hii. Saa hii leo hii ukiamini ni kusukumia spirit ya utajiri ndani yako. Kubali au ukatae, itakuwa iko ndani yako sasa. Hiyo ina maana hata kama leo unaenda kula ugali kwamba wewe kama ni milionea, wewe ni milionea. Daudi alipomwagiwa mafuta hakukuwa mfalme saa hiyo, lakini mafuta ilikuwa inafanya kazi kwamba yeye ni mfalme. Hata alipokuwa akitumwa kwa mandugu zake, yeye katika ulimwengu wa kiroho alikuwa mfalme bila wao kujua alishakuwa mfalme. Hata miujiza hii ya kuua jamaa mkubwa anapoifanya, already bado alikuwa ni mfalme, kwa sababu baada ya ile sasa ndio reflection ya watu wakaanza kuona yule sio wa kawaida. Na miujiza ambayo itatendeka ndani yako ndio itafanya watu waanze kujua wewe sio wa kawaida. Amen. Hata mimi baraka ambazo nimebarikiwa nazo ndizo zinafanya watu wajue, hata wenye wanasemaga ni wetu, wenye wanasemaga wananijua ni wa huko kwetu. Baraka zenye niko nazo ndizo zinafanya wajue huyu mtu sio wa kawaida, kuna kitu extra kiko ndani yake. Amen. Na ni vizuri kutambua kitu ambacho kiko ndani ya mtu, aidha ni ndugu yako ama ni dada yako. Ukitazama ugundue kuna kitu tofauti, heshimu hiyo mafuta, kwa sababu yeye sio ule mwenye unajua, akona kitu kingine zaidi kuliko hivyo. Ndiposa nikakwambia mimi mwenzako, wewe hamjui wewe. Amen. Sasa hivi nikitokea niko hivi mbele niko, kuna watu wengi sana wanaweza sema hawajaijua mimi ndio Angel Prophet Samuel the Second. Wengine wanatazama mahubiri yangu kwa mitandao hata wajuangi. Katika YouTube wanatazama hawajui Angel Wengine wanasema wakiniona nikiwa nimevaa kawaida, wakati sijavaa mavazi ya kazi, wakati siyuko katika mavazi ya kazi ya Mungu, wataniona wengine watakwambia niko safi, mwingine akwambia Sami wa Gitemwe, mwingine yani wananijua hivyo, lakini ukweli wa mambo hawanijui. Wengine hata tumezaliwa na wao, wengine hata tunaishi tuliwahi ishi na wao, wengine tumewahi fanya kazi na wao. By the way, wengine hata ni makastoma. Unajua mimi mwana biashara hodari. Wengine tuko nao kazi, utasikia mwingine ananiongelesha jokes, ajui anaongea na nani, hajui. Ajui huyu ni angel, prophet Samuel, ni baraka amebeba, kwamba kama angejua angemwambia kama Yesu wewe unibariki. Ndio kuna watu wanakutana na wao, najua. Mwingine unapata hata ni kelele napiga wakati kwa kazi, anataka pengine kuleta mpaka wivu kwa kazi yangu. Nasema tu kama Yesu ndiye alikuwa, ungalijua ni nani unayechokoza, ungemwambia kubariki, akuachie baraka. Amen. Ungejua ni nani unayewapana na yeye, ungemwambia huyu mtumishi wa Mungu, usimwachie tu baraka hapa, mimi nifungukiwe na milango. Lakini kwa sababu hajui, anafanya kama yule mama aliomba maji akaanza story nyingi. Wewe ni Myahudi bwana, tunakupea nani maji? Haiwezekani. Yesu mama ikatoka akamwambia sasa, kama ungejua ni nani anayekuambia umpe maji, wewe ungemwambia wewe jamaa, nipe maji ya uzima. Wewe unaomba ya mwili, mimi naomba ya uzima, na angekupea. Lakini kwa sababu hakuwa anajua ni Yesu, yeye alikuwa anamuongelesha kama ordinary, kama venye tunaongeleshango. Hata mimi usidhanie tu kila siku kila mahali penye nenda watu wanajua. By the way, hii mavazi hata siwezi enda kukula nayo. Juu nikienda kukula nayo sasa hivi watu wataanza kusema huyu ni nani? Huyu ni nani? Utaona kila mtu anashangaa. Utapata watu wananifuata. Watanifuata kama Yesu wakitaka kujua mimi zaidi. That's why unapata nikimaliza ibada naziweka chini. Kwa sababu sio lazima kila mtu anijue. Wacha wapatane na mimi katika kazi, wakati niko katika mission ya ufalme wa Mungu. Sitaki watu wakose kukula, watu wanasimama barabarani wote wakiniangalia, wakinifuata. Ni kama sasa kwa hebu niambie sasa hivi niendaye mpaka na hicho wakati nachapa job yangu. Si unaona hata watazubaa, hata wengine sasa hawatafanya kazi zao, watazubaa. Kama vile Yesu alikuwa anawaponya, anataka kufuata Yesu, Yesu akamwambia wewe acha ujinga, chukua virago vyako nenda kwenu. Kwa sababu alijua wakimfuata wote atakaa maisha gani? Alikuwa anawakakasha. Amen. Watakufuata wote kama unafanya kazi. That's why unapatana na iweka chini. Siwezi enda hata kukula lunch na Yesu. Hiyo kwa nini nikule lunch naye? Ama niende nichape kazi nikiwa niko hivi. Hapana. Hii ni kazi, hii ni madhabahu ambayo iko ndani yangu. Ninapovaa hivi, heshimu hivi venye niko, upate Mungu ama uone Mungu kama atakubariki na kupeleke kiwango kingine. Amen. Amen. Hey, sijui dakika zimebaki ngapi? Kama tunaweza hivyo tujipate masaa inatoka. Tumebakisha dakika ngapi? Kwa sababu nataka kubariki watu wa Mungu. Unajua niliwaambia sihubiri. Mimi sihubiri, nataka tu kukubariki. Kuna dakika ngapi? Kuna wakati tunakuwa na ile dunia kwa inasaidia sana. Eh? Tumebakisha lot of minutes. Ninaona watu hapa wameanza kujua kwamba usiwahi sema unajua mtu sana. Usiwahi sema unajua mtu sana. Yeye kama unamjua lakini haumjui vizuri. Haumjui vizuri. Haumjui vizuri. Kama mandugu wa Daudi wangejua ni mfalme huyu jamaa ako na mafuta ya kiwango ya juu. Alipokuja pale, wao hawa majamani wangeambia wale watu, sasa simameni, mfalme amefika. Na huyu kama ni DJ Afro amesema nini? Huyu hata nimesahau. Okay. Dakika moja. Nasikia kwa mimi dakika moja, naona nasema kwa ubaya. Yaani huyu hajui kushindwa ni kusema nini. Lakini hawakuwa wanajua. Kuna siku aliua lion, by the way ile story hata hakwenda kuambia. Hebu imagine jamaa aliua lion kwa kichaka akichunga ng'ombe na hata hakuwaambia. Sasa ile siku ya Goliath ndiye aliwaambia. Akawaambia reason ya kwanza ambayo inafanya siwezi kuogopa huu mshenzi mwenye anawatusi na kutusi Mungu wenu. Mimi nikiwa kwa kichaka nilichunga kondoo za baba yangu penye mlinitupaga huko porini. Unajua watu wenye wanatupanga mahali penye nadhania wameenda kuhangaika. Unajua wakimtuma porini walikuwa wanajua sasa huyo wamemweza kabisa. Daudi alikuwa na kazi mbovu sana, akichunga ng'ombe kutupa kichakani kabisa. Yaani utaulike kabisa wewe. Hebu imagine kichakani ufalme ingetoka wapi? Kichakani. Lakini kubali au ukatae, Mungu anajidhihirishia penye uko. Ukiwa na roho wa Mungu, Mungu akiwa amekupenda, hata kama walikurusha mahali penye inaonekana ndipo pabaya zaidi, hapo ndipo Mungu atakutana na wewe. Daudi akiwa kichakani, siku moja simba akakuja akashika kondoo ya baba yake. Naye Daudi Akaenda akarukia ile simba, na kwa sababu simba inaamini kwamba haishindwi, ikarukia Daudi. Kurukia Daudi, Daudi akaishika, akairarua. Alipoirarua akaokoa yule mwanakondoo. By the way, imagine ati mwanakondoo hakukufa. Imagine mtu mwanadamu anaokoa kondoo isikufe. Akararua ile simba na akaiwacha hapo ikiwa mzoa, na akarudi nyumbani salama akiwa na kondoo zake zote, na hakuwapea story. Imagine hakuwapea story. Sasa ile siku yenye aliona kile kitu kinatusi mpaka Mungu wa Israeli kikiwatusini mpaka mfalme, imagine mpaka mfalme wa nchi yao akiwa hapo anasikiza matusi. Mnajifanyaga tumejitaka wana wa Israeli. Huyo Mungu wenu kwani yuko wapi? Daudi ilimuuma sana. Akakumbuka kwa kichaka akirarua ile simba. Akajaribu kuimagine huyu mtu na simba ni nani anakaa kwa nguvu mingi. Akajua huyu mtu ni kupata hajapatana na saizi yake huyu. Hajapatana na saizi yake, hanijui. Huyu hanijui. Akathibitishia wale watu akamwambia, mimi ninapigana na huyu mtu na ninataka mniambie tukipigana nimuue nitapewa nini? Ama mtu mwenye anafahamu akimuua atapewa nini? Akaambiwa kulisemekana ukiua huyu mtu unapewa viti ya mfalme for free, au utatoa mahali hapa chini. Daudi aliposikia hiyo akasikia hiyo ni deal poa. Hebu sema deal poa. Akasikia hiyo deal sio mbaya. Na akamwambia sasa kama iko hivyo, mimi ninaona mniachie hii shughuli. Mandugu zake bado walikuwa wanamdharau sana. Kijana, hiki ile yako bwana. Sio uangalie kondoo huko bwana. Eh? Enda angalia kondoo bwana, za baba, zita. Akamwambia wewe bwana, wewe achana na mimi wewe. Mpaka kalikuwa kadogo, mtoto alikuwa kadogo sana. Wewe achana na mimi bwana. Wacha nifanye shughuli zangu. Si mmekuwa hapa mkitusiwa, wacha na mimi nifanye yangu. Mpaka mfalme akaamua akasema huyu kijana ako na ujasiri sana. Wacha apewe nafasi ya kupigana na huyu jamaa. Na alipopewa nafasi kubali au ukatae. Kile kitu ambacho hawakuwa wanajua, ndiposa nimekuambia mwambie mwenzako hakujui vizuri. Kile kitu kilichokuwa ndani yake kikafanya kazi, akaangusha yule mtu wa matusi na akakata kichwa chake akakishika hivi mbele ya watu maelfu wakiwa wameangalia, akashika kichwa hivi. Hivyo ndivyo Mungu anakufanyia, hata kama watu hawakujui, yeye akiwa ndani yako, matendo ama kile kitu ambacho kinatoka ndani yako kitafanya watu wajue wewe sio wa kawaida, hata kama mlizaliwa pamoja, hata kama mnaishi kijiji moja, hamyuko sehemu, wanakujua wewe, lakini hawajui yule aliye ndani yako. Amen. Ninaposema ninakubariki wewe mwenye uko kwa mitandao, wewe mwenye uko kanisani, kitu ambacho kibarua kikubwa chenye unafaa kuwa nacho ni kuamini. Useme Angel Prophet Samuel the Second, kile kitu ambacho kimewekwa ndani ambacho ni baraka na kubariki na kufunga mapepo ya umasikini, nitaamini. Ukiamini nitafunga hiyo anga ya kuhangaika. Ibrahimu alipoambiwa baraka ya mtoto hakupata siku hiyo hiyo, alikaa na akakaa na akakaa zaidi, lakini aliamini na akaendelea kuwa na imani mpaka maandiko yanashuhudia ati kwamba tuwe na imani kama baba yetu Ibrahimu, kwa sababu baada ya kuambiwa kwamba anga yake imebarikiwa na akakuja kupata watoto wengi zaidi, yeye hakukufa moyo ati ya kukaa. Shida yako wewe mwanadamu zaidi hiyo, alijikaza. Na leo hii venye tunaongea na wewe, uzao wote duniani ni uzao wa Ibrahimu. Waliomwambia wewe, waliomwambia mzee, umebaki uko na mali nyingi na huna mtoto, waliokuwa wakimchekelea, leo hii uzao wao uko wapi? Hauyupo duniani tena. Kama haujawahi jua, waliokuwa na watoto mpaka 30 mpaka 50 hiyo wakati, hakuna kizazi chao ambacho kina exist duniani. Hiyo ina maana kizazi ambacho kiko saa hizi, kuanzia wenye unasema wazungu sijui na nani, wote kama wamechanganyikiwa, wote wako kwa kizazi cha Ibrahimu. Hiyo ni kumaanisha ile ahadi aliyoambiwa ikawa imetimia, na ndiposa sasa hivi tuna exist tukiwa kile kizazi, kwa sababu ahadi za Mungu hazivunjiki milele. Amen. Amen. Hey, ninaambiwa sasa nibariki watu wa Mungu. Wacha nibariki watu wa Mungu. Nataka tuinuke juu kwa miguu yetu. Tuinuke juu kwa miguu yetu. Kwa sababu naenda kufunga sasa spirit ya umasikini kwa maisha yako wewe mwenye unaamini na mwenye utaamini neno la Angel Prophet Samuel the Second. Ukiamini ninafunga hiyo pepo ya umasikini. Na kama yangu ilifungwa na ikaondolewa na nikapewa thibitisho ya kubarikiwa, kubali ama ukatae, hiyo baraka ya kukubariki iko ndani yangu. Ninakwambia hii kama nikifunga mara tatu, anga yako imefungwa mapepo zote ambazo zilikuwa zinahangaisha maisha yako, na baada ya muda mfupi idea zitaanza kukuja ndio zifanyishe kazi, kwa sababu mambo yataanza kubadilika kwa muda mfupi sana. Utaanza kuona Mungu wa Israeli venye anafanya kazi.
Utaanza kuona Mungu wa Angel Prophet venye anafanya kazi. Nimemuona, nimemuonja, nimejua anaweza badilisha maisha ya mtu mwenye ako chini sana na kuifanya kuwa maisha ya kifahari. Inua mikono yako juu namna hii. Unaweza tazama juu kwa sababu msaada wetu unatokana mbinguni. Mfalme wa ajabu, Mungu wa mbinguni, nimekuja mbele zako mchana huu wa leo. Umenipea mamlaka ya kufunga mapepo za umaskini kwa yule ambaye anaamini kwamba umeweka roho na umeweka malaika wa baraka ndani yangu. Kuko na dada, kuko na ndugu mwenye ameamini neno lako ambalo limetoka ndani yangu, ambalo ni wewe umeweka hiyo mamlaka ndani yangu. Na kwa sababu ameamini, mimi nitafanya kama ulivyoniambia kwamba kutumia kamba hii nifunge umaskini wa huyu ndugu na huyu dada. Kwa mara ya pili nitafunga hii spirit ya umasikini ambayo imekuja kama huyu ndugu na huyu dada. Na kwa mara ya tatu kutumia ufalme wa Mungu na nguvu ambazo umeweka ndani yangu, ninafunga umasikini wa huyu ndugu na huyu dada mwenye ameamini neno lako ambalo umeweka ndani yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimefunga spiriti zote za umasikini zenye zilikuwa zinamwandama yeye pamoja na uzao wake. Wataitwa wabarikiwa kama ulivyonibariki, wataishi kubarikiwa siku zao zote za maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini. Amen and amen. Hallelujah. Wewe mwenye umeamini, roho ya utajiri sasa iko ndani yako, na ukijua kwamba hautaki usishinde ukiongelea, wewe kaa hivyo na maisha yako, kaa hivyo na maisha yako, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu. Mungu alisema mamlaka kama hii ifunge hizo mapepo za umaskini ama spiriti za umaskini, na yeyote ambaye anaweza kufungua hii kama anaweza kuwa kwa shida, kwa sababu hii kama ukifungua kwa hizo anga tatu, umasikini wote wenye kwa hapa ndani unafuata wewe mwenye kufungua. Kwa hivyo hii kamba huwa naiweka kwa njia nzuri zaidi, kwa sababu ya kuchunga isiwahi patano ama kusiwe na riski yeyote ya mtu kufungua kamba hii. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee. Naona kuna mwenye ametoa zaka zake. Huyu ni nani? Amen. Yule dada wa Saudi Arabia. Mungu awabariki sana na Mungu azidi kumpigania. God bless you. Mungu awabariki sana. Zaka na sadaka wenye wanataka kutoa unaweza toa hapo. Kwa wale ambao wanataka namba yangu, sijui kama tumefika mwisho, unaweza sema 0728 016 700, 0728 016 700. Wenye wanataka kutoa zaka zao pia katika mitandao wanaweza tumia hiyo namba. Kuna wenye wananiambia tunataka namba pia ili tufanye kazi ya Mungu na tusimame na kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana wale ambao wako kanisani kwa ajili ya dhabihu yenu. Mungu awabariki na wainue katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini. Amen and amen. Praise and worship, mnaweza inuka juu ili tumsifu Mungu, kwa sababu tusipomsifu anasema anaweza sababisha mawe zimsifu. Kwa hivyo inuka kwa miguu yako kwa nguvu zenye umepewa, msifu Mungu kama kiumbe kilicho hai. Thank you very much. God bless you.